Karibu tena. Leo tuko wapi? Hii wanaita Mkomazi. Ukiona hivi huku kule ndo unakwenda Same, huku tunakwenda Tanga. Sasa nini kilichonisababisha nisimame hapa ni haya maji. Ina maana mvua inanyesha sana huko katika milima. Kwa hiyo katika daraja lile la Mkomazi hapa ndo kama unavyoona maji yanatiririka, maji mengi. Hata ukiangalia upande wa pili kule maji mengi. Kwa hiyo Mkomazi kama unavyojua mazao nini wanalima sana maeneo haya. Kwa hiyo kinachoonekana hapa maji mengi sana. Hii itasaidia kwa sababu katika sakata hili la maji nini mvua, lakini Mwenyezi Mungu amebariki kanda ya kaskazini. Maji ndio kama unavyoyaona haya, Mungu anasaidia. Kwa hiyo maji ni mengi kiasi, sio mengi sana, lakini eneo la Mkomazi hapa kama unavyoona daraja ile, ukiangalia upande huku kule daraja maji yanakwenda, si ndio? Maji sio mbaya. Na hapa kilimo cha mazao mbalimbali, nyanya nini nini katika pande hizi. Basi haina kwere. Mimi ni wako yule yule katika safari yangu ile. Sasa hivi nafika maeneo ya Mkomazi hapa, naangalia kitu ambacho kinachotokea. Kwa hiyo katika eneo hili maji yako mengi sana hapa yanatokea. Basi sisi tuendelee na safari, tuende katika chombo chetu ambacho tuko nacho. Unaona maji si haba katika eneo la Mkomazi, na haya maji yanajaribu kujaa huku kuja upande mwingine. Hebu nisogee kidogo na wewe uweze kuona, si ndio, jinsi gani maji yalivyo katika eneo hili la Mkomazi. Kama unavyoona maji yanakwenda yanakuja, maji yanatoka kule, kama kule unaona maji yanavyokuja kwa kasi. Unaiona hiyo ndo kasi ya maji ambayo inakuja katika eneo hili, na pembeni zoni huku maji yanajaa. Ina maana baada ya masaa kadhaa, eneo hili lote la Mkomazi litakuwa limejaa maji, na haya maji ndio mito inaendelea kwenda kujaza mto Ruvu, si ndio? Basi haina kwere, tuko pamoja. Asante sana.